Wenzangu wamesema mengi, mimi nitasema kidogo tofauti, lakini sawa sawa. Njaa, njaa. Waheshimiwa watu wa kwetu, kama wiki moja hivi nilikuwa natizama hivi vidudu tunavyoita mitandao hivi. Siku hizi niko nyumbani napata muda kidogo. Nikamwangalia Dr. Hussein yuko Micheweni, amekutana na mzee mmoja ambaye mzee yule namkumbuka wakati tuko vijana, ni kijana wa culture, ile klabu ya CCM ile ya mzee Salmini aliitumia sana ile. Wale vijana wa culture walikuwa ni vijana wa Afro Shirazi. Sasa yule mzee aliokuwa akisema uso kwa uso na Hussein na katika vijana hao, bwana we, maana pale nyumbani ilikuwa hutuka sasa juu ya kiti. Alimpasha Hussein, bwana kampasha wewe. Anamwambia Dr. Hussein, umetuona hali yetu watu wa Micheweni, tangu 64 hatujawahi kuiona shibe, hatujawahi kushiba. Balaa yote inayotokea nchi hii, kweli wenzetu wana umasikini, lakini kwetu unanuka. Dr. Hussein, hebu watizame hizo sura za watu zilivyo, kila kimoja kizee, njaa. Alimwambia maneno Dr. Hussein, namwangalia, kashika kalamu na karatasi kadavaa. Anamwambia we unajisifu kwa majengo na mabarabara, hata mwani wetu unashinda kununuliwa hapa. Sote tumezeeka kwa njaa. Nikasema ehe, leo kakutana na wanaume. La pili, ndugu zangu, njaa. Wakati Ayubu mkuu wa mkoa wa Kaskazini alitembea, nadhani mpaka kwetu huko kote alifika huko, akenda Donge. Nishawahi kuisema mahali. Alipofika Donge ndo anauliza watu, muna habari gani? Hebu nielezeni. Lo, Ayubu alijuta. Alitoka mama mmoja mkereketwa wa CCM, unamjua? Akamwambia Ayubu, watu wa Donge hakuna wanaoshindwa kwa CCM, sie ni wakereketwa nambari 1. Bwana Ayubu, watu wa Donge wana njaa, watoto wetu hawawezi kuoa, hawana ajira. Sisi wakati wa uchaguzi, Bwana Ayubu, huchukua vizee vyetu lazima vikapige kura CCM, tukitegemea tunufaike, tunashindwa na chejio. Ayubu kanamia chini, njaa. Sasa hii habari ya tatu, wengi wenu mlikuwa hamjazaliwa. Hapa Kivunge, wapo jamaa zangu wa Kivunge, mnaikumbuka siku zile tukikaa foleni tunakwenda magendo ya sembe kwa njaa. Kuna mzee wetu ashakufa, alikuwa jamaa wangu anaitwa nani, Punda, watu wazima mnamjua, alikuwa ndo chemeni hapa Kivunge. Walikwenda kumnyang'anya bi mkubwa na kisufuria cha maharagwe jikoni, wanamuuliza umekipata wapi? Jikoni. Njaa. Katika mikoa yote yenye shida, watu wa kaskazini ni namba 2 baada ya Micheweni.